Mkutano wa Nairobi ndio ODM original. Mkutano wa Mombasa ulikuwa mkutano wa kina Judas Iscariot. Kuhusu Sifuna na timu yake, mambo ni mawili. Ngojea uamuzi wa mahakama. Mahakama ikipitisha kwamba mliondolewa ofisi, Sifuna aliondolewa ofisini kinyume cha sheria, arudishwe ofisini, I initiate process ya kukick out Oburu, Junet na Gladys Wanga kutoka ODM, wawe expelled. Hiyo haiwezekani. Sifuna and Babu Owino na hiyo timu yenu mform political party, halafu muingie katika arrangement ya coalition na United Opposition. Hiyo haiwezekani. You can still front a presidential candidate. Sifuna president, Babu Owino deputy, ama Babu Owino president, Sifuna deputy. Wakiingia na hiyo timu na United Opposition isimamishe mtu wao na Ruto vile vile asimame na wale wasaliti wake, hakutakuwa na outright winner round ya kwanza. Itabidi tuende round 2. Round 2 hiyo timu ya Sifuna ambayo itakuwa number 3 itaunga timu ya United Opposition. Hapo Ruto atakuwa spelled out in clear terms, one term. Mheshimiwa Ruto alisema kwamba kura iliyopita aliiba kura 200,000 peke yake, na akasema this time ataiba kati ya milioni 2 ama milioni 3. Mimi nataka hata aibe milioni 4, na hata akiiba milioni 4 yule United Opposition candidate atamshinda na gap ya 2 million. Kwa sababu kwa sasa zile kura ambazo Ruto amebaki nazo ni block vote ya Kalenjin na a desperate kura za Luo Nyanza. The rest hana kura. Huyu ni mtu ambaye wale wa advisors wake kwa sasa hawawezi kumwambia ukweli kwamba ataanguka kwa sababu atarusi job. Sasa na wale wafuasi wa ODM ambao wanasupport Ruto, mtu yeyote akiwaona, hakikisha unawa encourage waendelee kusupport Ruto kwa sababu wao wana experience ya kuanguka na baba 6 times. Sasa Ruto akianguka, akianza kuhisi uchungu, watamconsole. Watamwambia jamani, sisi tumeanguka mara 6 na hatukujinyonga, kwa sababu Ruto hajawahi kuanguka na hajazoea. It will be very painful akianguka, kwa sababu ukiangalia wafuasi wake kina Faruku, kina Oscar Sudi, kina Ichung'wah, wakizungumza ile injili ya two term, utafikiri kwamba Ruto ana watu, wakati ambapo Ruto hana kura zozote hata akiiba. Thank you very much.